Sema sasa unajua mimi na shangazi yako tumeshapazoea pale.
Ah, uncle. Mazoea hayawezi yakakufanya wewe ushindwe kutoka kule kuja kuishi hapa. Sinaelewana. Hebu angalia mandhari jinsi yalivyo. Eh? Nyumba kubwa kama hii. Kweli yangu anaishi mwenyewe?
Si kweli kabisa.
Si kweli. Yeah. Kwa hiyo vizuri, lakini hilo ni kubwa ambalo nimekuitia. Na mimi naelekea ndani sasa hivi. Kuna movie mimi namalizia hapo ndani.
Okay, sawa, nenda kamalizia.
Naenda kumalizia movie. Basi ni hilo tu ambalo nimekuitia.
Sawa.
Uncle.
Laiti angelijua moyoni mwangu jinsi palivyo, siangeongea maneno. Naamini lengo langu limeshatimia.
Baby,
Yes.
huyu ni rafiki yangu. Nimeona bora nije nikutambulishe.
Okay.
Anaitwa China.
China. Okay. Nice to meet you. Thank you.
Shemeji yangu unaitwa nani?
Naitwa Dallas.
China. My husband material. Nampenda sana.
Yeah, of course. Yes. Oh, mimi nashukuru kufika. Na usichukue muda mrefu sana. Kwa sababu nahitaji movie. Yes. Auntie! Auntie!
Be!
Come on.
Dallas, mwanangu umesharudi tena anti anti. Mimi napika.
Sina wageni jamani.
Unataka kula leo?
Ah, na wageni bwana.
Na wageni karibuni.
Asante.
Eh? Shikamoo. Baba, habari zako?
Shikamoo. Baba, vipi?
Auntie, wife to be. Yeah.
Karibu mwanangu. Jisikie uko nyumbani. Karibuni sana. Nakumbuka uliwahi kumtaja anaitwa Oh, yeah, Vina.
Anaitwa Vina. Yeah, anaitwa Vina.
Sio geni kwa jina kulisikia.
Yeah, alikuja na rafiki yake hapa anaitwa China.
Karibuni mama zangu. Huyu ni shangazi yake na Dallas. Kwa hiyo jisikieni huru kama mko nyumbani.
Na sisi tunashukuru kukujua shangazi.
Ah, asante.
Okay, auntie, mimi nilikuwa nataka mfahamu. Kwa hiyo nimeshamtambua. Muda wote atakapokuja hapa nyumbani basi mkaribishe kama mwanao.
Hamna shida hapa kwake mwanangu.
Nashukuru.
Ah, asante.
Okay.
Sasa sio subiri chakula.
Ah, usijali.
Ah, no auntie, yani tumekuja tu. Kwa hiyo hamtaki chakula changu.
Okay, nikaendelea na kazi.
Na wewe naye ondoka nao.
Yeah, nitawasalimia tu hapo.
Huyo tena? Kadi Goma kiomba chake.
Okay, auntie.
Watoto mna visa. Haya bwana, ngoja mimi niwaje kwa sababu unajua mjomba wako akirudi atahitaji chakula.
Ah, ina tatizo.
Haya jamani, karibuni.
Ah, usijali.
Haya. Asante.
Boss, tumekuita hapa kuhusu na masuala ya kazi.
Yes.
Baada ya kazi tulihitaji malipo, lakini mpaka sasa hatujapata malipo. Vipi kuhusu malipo yetu?
Okay. Kuhusu masuala ya nini ya malipo na masuala ya kazi, vitu ambavyo ni tofauti kabisa.
Vitu tofauti.
Mimi nilikuwa natafuta ile nafasi na ile nyumba. Mizani nimeshaipata, ni basi. Sina mkataba tena na nyinyi.
Sisi tunachohitaji ni pesa zetu. Habari zingine ambazo anatuletea sisi hatuelewi kabisa. Kumbuka ahadi yetu. Wewe tuende, tukishamaliza kazi ndipo tutapata malipo yetu. Kwa sasa inavyoonyesha kwamba unataka kutuzingua, au sio?
Mimi ndo maana nikaitwa Simba, ni mfalme wa wanyama wote ndani ya msitu. Na ndo maana kwa pili naitwa Lion King Don't Fear. Sitishiki na mnyama mwingine wa aina yoyote. Sio, nimeeleweka?
Poa bosi, itafahamika.
Okay, itafahamika kama hamna chochote.
Tutakuonyesha bosi. Mr. Kipale, Mr. Madani, inaona anataka kutuchezea akili yetu iwe. Sikiliza Mr. Maganja, tutamuonyesha.
Ni lazima tumtafute Mkuteli.
Okay. Haina shida.
Kwa nini hujui?
Hakuniaga.
Hivi mke wangu, mimi wewe nakushangaa sana. Wewe ndio mama katika nyumba hii. Mtoto wako wa kike anakwenda wewe hujui. Si ndio?
Hakuniaga mume wangu, nitafanyaje sijui.
Sasa kama akienda kuchinjwa au kuuzwa huko, mimi nimuulize nani? Ufanyeje? Mtoto wa kike na mamake ufanyeje?
Nalijua hilo.
Sasa Wevina, njoo. Njoo hapa. Sikukuita hapa uniamkie. Huyu sijamwita hapa aniamkie. Wewe unatokea wapi sasa hivi?
Baba, mimi nienda katika birthday ya rafiki yangu.
Kulikuwa na birthday kwa rafiki yako, si ndio? Wewe unazijua taarifa hizi?
Sijui.
Wewe binti, mara ngapi nimekukataza kufuatana na binti yangu? Nilishakwambia sitaki kukuona unakuja kumfuata huyu hapa nyumbani kwangu. Sasa kinachokuwasha mpaka unamfuata huyu nini? Una ndugu mpaka huyu?
Hamna baba la.
Ah, sitaki kusikia maneno yako. Toka mwanzo na mwisho leo. Haya, kwenda we toka. Toka, nitakumwagia maji.
Baba, baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba nini? Kelele. Masikio yako umeziba pamba. Huyu mwanao masikio yake yanapanda kama maiti.
Hapana baba.
Ah! Mwanzo na mwisho uelewe. Sitaki nikusikie tena unafuatana na yule shetani mwenye mguu mmoja huyu. Sawa? Toka! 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 Sivyo. Wacha nimuue.
Ndio utapata nini?
Sasa mwache, bora nikose mtoto.
Sasa ukikosa.
Nikikaa naye yule ananisaidia nini mimi? Ananihuzunisha mimi maarufu hapa Somanga. Mimi maarufu sana hapa. Aliwatani mimi Somanga hapa. Kwa nini aniaibishe? Senzi kama yule. Nyani mweusi.
Wewe utapata nini?
Acha nimuue. Nitapata wanawake wote hao. Senzi. Nguruwe mweusi.
Utapata mwingine kama yule?
Mimi nitaoa mwingine nitapata. Wewe ndio mzee, mimi sio mimi. Baba, sasa nisikilize wewe. Jiangalie sana. Jiangalie sana wewe na mtoto wako. Nitakubomonda siku moja wewe. We niangalie tu macho kama paka. Sawa. Nenda. Allah! Jamani.
Nimefuata wito wako. Sio ulikuwa unasemaje?
Nashukuru kwa sababu nilimtuma ule rafiki yako akuletea ujumbe, nilimwagizia rafiki yako ile kidogo tupate kuonana kuongea, na sina mengi zaidi nilikuwa na maneno machache ndio kukuelekeza.
Kama yapi?
Mimi nilikuwa nataka urafiki ujamaa, ama hususan kama tuwe kama wapenzi.
Unajua kama mimi mke wa mtu.
Nalijua hilo.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Alafu si unamjua Simba? Mimi namuogopa sana mume wangu. Halafu kingine mimi mume wangu nampenda.
Ndio. Najua, lakini kama kutakuwa nafikiri hamna tatizo. Kwa sababu kama tutakuwa wawili mimi na wewe tunafanya kwa wote kwa mapisi fulani kidogo, hamna tatizo.
Mimi nashukuru kwa kunipa ombi lako na nitalifanyia kazi.
Sawa, nashukuru na mimi naomba ufanyie kazi maneno yangu. Nashukuru hata soda ba. Tunaona unakunywa unaiacha. Malizia basi.
Auntie, kuna kitu ambacho kinaniumiza sana.
Nini tena?
Auntie, kuna vitu ambavyo vinaendelea mimi vinaniumiza sana.
Vitu gani tena hivyo Dallas?
Auntie, ujue uncle amebadilika sana. Sio yule uncle ambaye nilikuwa namfahamu. Sie kabisa.
Dallas, mimi sifahamu chochote. Kama kuna kitu chochote ambacho nakifahamu, ni vyema ukaniambia.
Eti auntie, hapana mwanangu, mimi sijui. Hivi auntie, kweli kabisa unasubutu kusema hautambui chochote?
Dallas, mimi wewe mwanangu, na siwezi nikafurahi nikamkuta mtu anakuonea wewe au anakudhuru wewe, mimi nikamfurahia. Lazima mimi nikujue wewe na wewe unijue mimi. Halafu kingine Dallas, unafikia kunionyesha mimi kidole. Umepata wapi ujasiri huo?
No auntie. Sikiliza auntie. Samahani sana kwa kukuonyesha kidole. Ila tambua mimi ndo mwenye kila kitu hapa.
Dallas.
Sawa. Kaa na mumeo, ongea naye vizuri sana. Maana naona mabadiliko makubwa sana yaliyojitokeza.
Sawa mwanangu. Alafu kingine mwanangu, wewe sasa umeshakuwa mkubwa. Mambo mengine unapoyapata jaribu kuwa na subira. Punguza jazba baba.
Auntie, nitakuwa na imani vipi wakati mimi naona mabadiliko?
Mabadiliko yanawezekana. Hata mimi nitapokaa aidha na mjomba wako na nani, lazima nakuwa na subira na kile kitu.
Okay. Sina shida.
Sawa, mimi niko jikoni.
Vizuri. Haina shida. Kaendelea na mambo yako. Yazingatia nilichokwambia. Kama nilivyoeleza, kwa sasa sina amani kabisa yani. Sina amani. Yaani nyumba ya kwangu hii hapa hii. Kila kitu changu kilichokuwa hapa, lakini nashindwa kukitumia. Kila kitu yani sasa hivi amejimilikisha anko. Alafu anti amekaa tu eti anaangalia tu yani. Inakuwaje? Hebu fikiria, wewe leo hii wakuja kufikia hapa. Kufikia hapa nje kweli? Kweli. Yaani anko akija akiwakuta hapa sijui inakuwaje yani.
Hapo hapo shemeji ndo napoogopa mimi. Huyo wangu wako akija hapa kitufurumusha tena utia naibu hapo nje ya geti, mimi sitaki, naogopa. Alafu babangu akasikia mimi mfukunyuko namleta huyu humu ndani. Ah ah, naogopa. Fanyeni tu hiyo mada tukaiongelee huko nje ya geti, sio humu ndani, naogopa.
Lakini Dallas, kwa nini usiwafukuze? Eti kwa nini usiwaambie waende kwao Dallas?
No, no Dallas, Dallas. Hapana Dallas.
Wewe na hiyo mikelele huyo shangazi humu ndani atasikia. Naogopa, mnielewi.
Dallas, sikia. Sawa. Hem, tutafute muda tukae tulijadili hili swala, si kwa hapa.
Ehe, endelea.
Kwa sasa mzee wangu maisha yangu ni magumu sana. Nyumba yangu. Lakini anko amebadilika sana, ananinyanyasa, alafu shangazi haongei chochote.
Unajua kwa nini nacheka?
Hapana.
Yule bwana analolifanya halijui. Yule bwana pale hapamuhusu, kaja kuoa tu.
Ni kweli kabisa.
Bora angekuwa mjombako baba moja mama moja na mama yako kweli.
Sawa sawa.
Yule kaoa shangazi yako. Sasa ndo afikie humo.
Sahihi kabisa.
Kuna kitu anakifanya baina yako wewe na yeye.
Sahihi kabisa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha ndio maana nimekuja kwako unipe ushauri kwa sababu anko simuelewi kabisa.
Hilo mimi nalijua. Umesikia? Mimi hizi mvi umri.
Sawa sawa.
Mvi hizi za umri. Lengo lake mimi nalijua. Mtu Taka kudhulumu, ana silaha mbili: majambazi, uchawi, nguvu za giza hizo. Sasa mimi humu namjua.
Yaani unachokisema kinaingia akilini.
Ah, bwana mi wa leo, mi wa siku nyingi bwana, najua jua linakotokea na linakoishia. We tulia, niachie mimi, siwezi kukutupa wewe. Mimi hicho kifo cha marehemu baba yako kinanisikitisha mpaka leo, pengo kwangu.
Mzee nisaidie. Tafadhali nisaidie mzee wangu.
Nitakusaidia mimi, nitakusaidia. Lo, niko nyuma yako. Pole sana. Mimi ndio nilokuita hapa. Kijana wako Dallas, nafikiri unamfahamu, ameleta malalamiko juu yako kwamba wewe bwana unambana, unamnyima haki yake pale kwenye ile nyumba. Huo bwana ndio wito wangu.
Sawa. Sasa mzee, kuhusu masuala ya Dalans kuja kukushtakia wewe akimaanisha nini? Na kwa nini masuala ya Dalans na mimi wewe yanakuhusu nini mpaka yafuatilie?
Ndugu yangu, usimwelewe vibaya yule. Marehemu baba yake mimi alikuwa mimi, kadhalika na wewe umekuwa kama jirani yangu. Mimi mtu mzima, haki yake kuja kwangu kueleza hilo na mimi kukuita wewe tuliongelee, sio baya, ni zuri la kawaida tu.
Sawa. Sasa mzee Msisili, nataka niseme kitu kimoja. Kwa nini huyu mtoto mpaka atoke nyumbani kwangu aje kwako wewe? Wewe ni nani zaidi? Au huyu mtoto mimi ananitaka nini?
Lakini sasa mimi tatizo langu liko wapi?
Tatizo lipo kwa sababu unaingia katika masuala ambayo wewe hayakuhusu. Kwa nini hivi mzee Msisili? Sasa nisikilize, haya maswala tuachie sisi wenyewe, usije ukayaingilie, sio wewe. Usije ukahusika katika matatizo ambayo wewe hayakuhusu mzee wangu. Nakuheshimu sana mzee, sijui umenielewa?
Nimeshakuelewa. Nimekuelewa.
Hakuna cha kumaliza, mimi na wewe hakuna cha kumaliza, kwa sababu unatetea udhaifu, unatetea udhaifu. Wewe unajua kuna vitu gani vinaendelea katika familia yetu mzee? Tafadhali mzee Msisili, nakwambia tafadhali mzee Msisili, usije ukalingia mimi kichwa.
Wa mtu, yaani ndo matatizo mengine mijadala mengine ukiwa nayo tu lazima
Ndio, nasikiliza basi kwanza. Najua, lakini sasa si unajua tena mpenzi baby, jamani.
Sasa najua nini? Wewe unajua mimi mke wa mtu.
Ndio unajua mchova asali hawezi kuchova mara moja na kuomba baby, ndio.
Simba unamjua?
Namfahamu.
Akikukuta hapa.
Ndio hivyo nimechanganyikiwa mpenzi baby jamani.
Sasa umechanganyikiwa eh?
Eh.
Baby, umenifuata mpaka nyumbani tena.
Na si unajua tena baby.
Najua nini? Mimi mke wa mtu.
Si unajua tena kuchanganyikiwa baby.
Hivyo akija kukuta mume wangu hapa,
Mchova asali hawezi kuchova mara moja baby.
matatizo unayoyatafuta wewe sasa.
Hamna baby, nimechanganyikiwa. Si unajua tena baby onja hajaonja.
Unamjua Simba? Si unamjua Simba lakini Simba unamjua.
Ndio najua. Eh.
Sasa shauri yako au matatizo atapo